Kiongozi, pamoja na waheshimiwa majaji wengine, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mary Stegoma, katibu mkuu mtendaji wa SADC, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa, viongozi wa Uongozi Institute wakiongozwa na Profesa Joseph Simboje, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wa sasa pamoja na wastaafu, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa nimewaona hapa wakiwepo wakina Cheo, wakina Zitto na kadhalika, pamoja na Mzee Mangula, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa dua na sala zenu. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wetu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima na wenye afya njema. Kama mnavyofahamu, tupo hapa kwa ajili ya shughuli za uzinduzi wa kitabu cha kihistoria ya maisha ya Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Hivyo basi napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais mstaafu Mzee Mkapa kwa kunialika kwenye shughuli hii muhimu. Nakiri kwamba nimefurahi sana kujumuika nanyi kwenye shughuli hii ambayo imenipa pia fursa ya kukutana na wazee wangu wakiwemo watangulizi wangu marais wastaafu watatu kwa wakati mmoja. Kwa hakika nimefurahi sana. Uwepo wenu hapa leo kwa pamoja sio tu unaonyesha upekee wa nchi yetu, lakini pia ni ishara ya upendo, umoja, mshikamano na ushirikiano tulionao sisi wa Tanzania. Hatuna budi kuendelea kuenzi tunu hii muhimu tulioachiwa na waasisi wetu. Napenda pia niseme kuwa nimefarijika sana kuwaona wazee wangu wote mbalimbali waliofanya kazi mbalimbali, wakina Rugumya Muheto, wakina nani, ukiwataja ni wengi, wakiwa wenye nguvu. Lakini katika wenye nguvu mmoja pia Mzee Kikwete anaonekana kuwa kijana zaidi kuliko hata mimi, japokuwa yeye ananizidi umri. Hii inanifanya nitamani sana muda wangu wa kustaafu ufike mapema ili nirudi kuwa kijana kama alivyo Mzee Kikwete. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo ni siku ya Mzee Mkapa. Mzee Mkapa ni shujaa wangu na mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Kwa sababu hiyo, nitaomba sana yale nitakayoyazungumza leo yasitafasiriwe vibaya ama kupotoshwa. Kila mmoja ana historia yake na Mzee Mkapa, na mimi nimeona nidonyoe kidogo tu yale yanayonihusu na Mzee Mkapa. Wakati wa kampeni ya uchaguzi mwaka 1995, wakati mimi nikigombea ubunge kwa mara ya kwanza katika jimbo la Biharamulo Mashariki, hivi sasa linaitwa jimbo la Chato, Mzee Mkapa wakati huo yeye akiwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais alifika Chato. Nakumbuka siku hiyo mbele ya umati mkubwa wa watu, Mzee Mkapa alinishika mkono wangu juu na kuambia wananchi pale Chato, nileteeni kijana huyo. Najua baadhi yenu mtakumbuka picha niliyopiga siku hiyo. Wakati huo nilikuwa na nywele nyeusi, kipara hakikuwepo, kichwa changu bado kilikuwa safi. Lakini huo mwaka 95 mzee huyu ndiye aliniinua. Sikujua kwa nini aliniinua. Binafsi naamini kauli ya Mzee Mkapa, nileteeni kijana huyu, ilitosha kunifanya nichaguliwe kuwa mbunge.
Lakini Mzee Mkapa hakuishia hapo. Baada ya kuchaguliwa kwangu kuwa mbunge, Mzee Mkapa alinichagua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi chini ya Mama Anna Abdalla, ambaye nashukuru kwa kunifundisha kazi. Mpaka sasa bado najiuliza ni kipi hasa kilimsukuma Mzee Mkapa kunichagua kuwa naibu waziri wa wizara ngumu ya ujenzi. Hata hivyo, naendelea kumshukuru kwa imani yake kwangu. Nakushukuru sana Mzee Mkapa. Nikiwa naibu waziri wa ujenzi, Mzee Mkapa alinisaidia sana kunijengea kujiamini na ujasiri. Kama mnavyofahamu, kwenye wizara wakati mwingine makatibu wakuu, na samahani sana kwa makatibu wakuu, wamekuwa hawawaheshimu manaibu waziri. Hii siri naitoa hapa leo. Lakini mimi wakati nikiwa naibu waziri, Mzee Mkapa alinijengea ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa nikimpa maelekezo katibu mkuu, akikataa kutekeleza, Mzee Mkapa alikuwa anatoa maelekezo ya kutekelezwa kwa maagizo yangu. Hii ilinifanya nifahamu kuwa kwa Mzee Mkapa wateule wake wote wapo sawa, hakuna mkubwa wala mdogo, cha msingi ufanye kazi. Kingine nilichojifunza kwa mzee huyu, Mzee Mkapa, ni kwamba akikueleza jambo au ukimshauri jambo akalikubali, likiharibika hakuachi peke yako, atasimama na wewe na kukutetea. Hilo nilishuhudia wakati wa ujenzi wa barabara ya kutoka Ubungo hadi Kimara. Tulipelekwa mahakamani tena na wataalamu wazuri wa mahakama wakina Profesa Mgongo Fimbo kwa kuvunja nyumba ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo. Mzee Mkapa, licha ya baadhi ya watu kumshauri kutengua uamuzi wa ujenzi wa barabara hiyo, alisimama na Wizara ya Ujenzi, hakutuacha au kutetereka hadi barabara hiyo ilipojengwa. Na katika kuthibitisha swala hilo, nakumbuka pia wakati nikiwa waziri wa ujenzi nilipowasilisha waraka kwenye baraza la mawaziri wa kupendekeza ushauri kuhusu serikali kutenga shilingi bilioni 1.85 kila mwezi za kujenga barabara. Ukweli mawaziri wengi walipinga. Lakini licha ya mawaziri wengi kupinga, Mzee Mkapa alisimamia na akaelekeza utekelezaji wa waraka huo mara moja, akiniambia waziri endelea, na akamweleza waziri wa fedha Mzee Mlamba aanze kutenga kiasi hicho kila mwezi kwa ajili ya kuanza kujenga barabara kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa uamuzi huu wa Mzee Mkapa ndio ukawa ufunguo wa kuanza ujenzi wa barabara za lami na madaraja mengi nchini, ikiwemo barabara ya Kibiti na Nguruguru Lindi hadi Mingoyo, Dodoma Singida, Kyamyorwa Geita, daraja la Mkapa, daraja la Umoja linalounganisha nchi yetu na majirani zetu wa Msumbiji na kadhalika. Hivyo basi, Watanzania hatuna budi kumshukuru Mzee Mkapa kwa uamuzi wake huu wa kishujaa uliotufanya Tanzania kuanza kujenga barabara zetu kwa kutumia fedha zetu za ndani. Yako mengi Mzee Mkapa amefanya na wengi mnaweza kusimulia. Lakini moja lingine ambalo nalikumbuka ni kwamba Mzee Mkapa akifurahia jambo huwa hafichi furaha yake, na hata akichukia hafichi chuki yake. Nafikiri hii ndiyo maana ya ukweli na uwazi alionao. Nakumbuka Mzee Mkapa pale tulipofanya kazi vizuri, alipata furaha sana kwa kazi nzuri za kwenye barabara.
Na baadaye akatamka kwamba mimi kuwa askari wake wa mwavuli namba 1 kwa kufanya kazi ya barabara vizuri. Na nafikiri hili amelitaja pia kwa kuligusia kwenye ukurasa 117. Siwezi kusahau swala hilo maishani mwangu, kwa sababu licha ya dhamira njema ya Mzee Mkapa, swala hilo liliniletea matatizo mimi binafsi. Nilianza kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Na muda si mrefu baada ya hapo nikanyweshwa sumu Dodoma, ambayo alimanusula iondoe uhai wangu. Lakini kwa neema za Mwenyezi Mungu nikakiepuka kifo. Baada ya tukio la kunusurika katika kifo, nilimwendea Mzee Mkapa kumweleza dhamira yangu ya kutaka kujihuzuru. Nakumbuka siku hiyo aliniangalia kwa jicho la baba na mwana akinihurumia. La pili pia kunipa ujasiri. Na baada ya dakika chache akaniambia, na nukuu, "John, kafanye kazi, kamtangulize Mungu." Baada ya hapo nikapewa ulinzi, nikaendelea kuchapa kazi. Katika tukio hili nilimuona Mzee Mkapa kuwa ni mtu anayekupa matumaini hata kama wewe mwenyewe umekata tamaa. Mzee Mkapa, nakushukuru sana, nimejifunza kutokuwasifu wateule wangu hata kama wanafanya mazuri mengi, kwa sababu ninajua yasije yakawapata yaliyonipata mimi baada ya wewe kunisifu. Lakini hata hivyo, saa nyingine ninashindwa, huwa ninawasifu, baadaye nakwenda kukumbuka hayo yaliyonipata. Kwa hiyo nimeona niliseme hili, najua halijazungumzwa mahali popote, lakini kwa sababu leo ni siku yako Mkapa, nimeona na mimi niyaseme haya yaliyonipata, ambayo kwa furaha yako na upendo wako kwangu nilipata madhara fulani, pamoja na kwamba Mungu alinisimamia. Asante sana kwa kuniamini Mzee Mkapa. Jambo lingine ambalo siwezi kumsahau Mzee Mkapa ni wakati wa harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kama mnavyofahamu, kipindi cha kampeni kinapofika, kila mwenye nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi huwa anawatafuta watu ambao anaamini watamuunga mkono. Mimi pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 nilifanya hivyo. Nilikwenda kwa Mzee Mwinyi, nilienda kwa Mzee Mkapa na nilienda kwa Mzee Kikwete. Kwa kuwa leo ni siku ya Mzee Mkapa, naomba mniruhusu niwaeleze kilichonipata kwa Mzee Mkapa nilipokwenda kumweleza nia yangu ya kutaka kugombea urais. Kwanza kabisa, wakati mimi nataka kwenda kwa Mzee Mkapa, nikagundua kuwa wagombea wenzangu karibu wote wa CCM walikuwa tayari wameshaenda. Hapa ikanikumbusha historia kwenye Biblia ya Isaka na Yakobo. Hata hivyo sikukata tamaa, nami nikaenda na kumweleza Mzee Mkapa kuhusu dhamira yangu ya kutaka kuwania urais. Kwa dakika kadhaa Mzee Mkapa hakunijibu kitu. Na unajua unapoenda kwa mtu unaeleza halafu hakujibu kitu, psychologically unaanza kujiuliza, je, umefanya nini? Unajuta saa nyingine hata kwenda kumuuliza hiyo issue. Lakini baada ya kitambo kidogo kupita alinijibu. Nakumbuka maneno yake na nukuu, "John, kamtangulize Mungu. Kama dhamira yako itakubalika na Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Kinyume chake hutaweza, haitawezekana." Mwisho wa kunukuu.
Kusema kweli nilichanganyikiwa kidogo, nisielewe anamaanisha nini, kwa sababu binafsi nilitarajia atasema ataniunga mkono au la, lakini akaniacha kwenye mataa hivyo. Hata hivyo, nikachukua ushauri wake wa kumtanguliza Mungu na hatimaye nikachaguliwa kuwa rais wa awamu ya 5 wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana Mzee Mkapa. Namshukuru sana Mzee Mkapa, na kwa ujumla naweza kusema kuwa kwa kipindi kifupi nilichomfahamu nimeweza kugundua kwamba Mzee Mkapa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye kumtanguliza Mungu kwenye masuala yake mengi. Ni msomi mzuri, ni mtu mwenye kujiamini, ana msimamo na anayejua mwelekeo anaoutaka. Ana upendo wa kweli na sio mnafiki, mtulivu kwa mambo ya kitaifa, mzalendo, mwanafunzi mwadilifu wa sera na falsafa za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na pia ni mwanadiplomasia mzuri. Wakati wa uongozi wake nchi yetu ilipata mafanikio mengi makubwa, ikiwemo kusamehewa deni la dola za Marekani bilioni 3 kati ya dola za Marekani bilioni 7 chini ya mpango wa HIPC uliosimamiwa na Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF. Mapato ya serikali kwa mwaka yaliongezeka kutoka dola za Marekani 612 na 587 mwezi Disemba 1995 hadi kufikia dola za Marekani milioni 1,796,862 mwezi Disemba 2005. Aidha, wakati wa Mzee Mkapa anaingia madarakani, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa inatosheleza mwezi mmoja, lakini wakati anaondoka aliacha hazina ya kutosheleza miezi mitano na siku 3. Mzee Mkapa pia alifanya jitihada kubwa za kuondoa umaskini nchini kwa kuanzisha programu mbalimbali ambazo zingine zimetajwa za kuondoa umaskini, ikiwemo mkakati wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini Tanzania MKUKUTA, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania MKURABITA, pamoja na mifuko ya kusaidia kaya maskini Tanzania Social Action Fund TASAF, ambao ulisaidia kupunguza umaskini. Zaidi ya hapo, mzee alijitahidi sana kuimarisha miundombinu kama ambavyo tayari nimeeleza, pamoja na kuanzisha TANROADS na pia kuboresha huduma za jamii ikiwemo elimu kwa kuanzisha programu ya maendeleo ya elimu ya msingi na sekondari PEDP na C na SEDP ambazo zilisaidia kuongeza idadi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka milioni 4.8 mwaka 1995 hadi kufikia milioni 7.5 mwaka 2005. Aidha, aliendelea kutunza amani na umoja wa Watanzania.